Shalom. Sasa hizi ni ndoto ambazo ninazileta majira haya, ambapo utakapoziota ndoto hizi hauhitaji kuzipuuza, hauhitaji kuzidharau, hauhitaji kuona kwamba hizi ni ndoto tu za kawaida. Jua kabisa ndoto hizo ambazo umeota ni taarifa au ni ujumbe ambao unapewa moja kwa moja katika uhalisia wa maisha yako, au tunasema katika ule ulimwengu wa roho. Sasa moja ya ndoto ambayo utakapoiota na uhitaji kuipuuza ndoto hiyo, tunasema kwamba ni pale ambapo muotaji akaota ndoto kwamba anaona simu yake imeharibika. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba simu yako imeharibika. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kiroho, maanake hapo unaonyeshwa kwamba umeharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Pale ambapo unaona kwamba simu imeharibika kiroho, manake mahusiano yako kati yako wewe na Mungu yanakuwa yameharibika. Mahusiano yako kati yako wewe na Yesu Kristo yanakuwa yameharibika au yanakuwa yamepotea. Sasa jambo la kufanya pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii, hakikisha unaingia katika maombi ya toba. Hakikisha unaingia katika maombi ya rehema. Hakikisha unaingia katika maombi ya kunyenyekea mbele za Mungu mahali popote ambapo mahusiano yako kati yake yeye na wewe yameharibika. Nyenyekea mbele zake, omba toba, omba rehema. Lakini tunasema ndoto nyingine, ukiota ndoto ukiona unampigia simu mtumishi na simu ikakata, Kaona kwenye ndoto unampigia mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, mwalimu wako, nani kwenye ndoto unashangaa kwamba ulipolala ukaona unapiga simu na ukaona kabisa unahitaji msaada, ukaona kabisa unahitaji kuongea na huyo mtu uliyemuota kwenye hiyo ndoto, alafu kwa namna ya ajabu ukakuta kwamba unapompigia simu, simu yako inakatika. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, manake hapo unaonyeshwa kwamba hakuna muunganiko mzuri kati yako wewe na Mungu, na inaonyesha wazi kwamba unaishi maisha ya dhambi. Ndio maana mahusiano au mawasiliano ya kiroho yanakatika pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Ni ishara ya kwamba urudi mbele za Bwana katika toba, katika utakaso, ili ukae sawa, ili Mungu aweze kuleta neema yake ya rehema katika maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, ingia kwenye maombi ya toba. Unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba, unahitaji kuingia kwenye maombi ya rehema, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri, haijabeba maana nzuri, inakuwa imebeba maana ambayo ya kujuzwa kwamba unaishi maisha ya dhambi, unaishi maisha ya maovu, unahitaji kurudi mbele za Bwana katika toba na rehema. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona simu imepotea, hiyo tunasema hii ni kengele ya kuwa maisha yako yapo hatarini kuharibika, maisha yako ya kiroho, pale ambapo ukaota ndoto ukaona simu imepotea. Sasa ishara ya namna hiyo, manake maisha yako ya rohoni yanapotea, maisha yako ya rohoni yanaharibika. Na ishara ya namna hiyo unaweza kukuta kabisa, tunasema ukajikuta unapotea katika ulimwengu wa kiroho, hata ndoto utakuwepo uoti, hata taarifa za kimbingu utakuwa uzioni, hata taarifa za Roho Mtakatifu zitakuwa hazikufikii, kwa sababu ile ndoto uliyoiota ulipoona kwamba simu yako imepotea, hiyo ni alama ya kupoteza mawasiliano yako kati yako wewe na Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije adui akaitwaa taji yako. Sasa ulipoona simu yako imepotea, manake umepoteza umakini wa mawasiliano yako ya kiroho kati yako wewe na Mungu. Unahitaji kusimama katika maombi ya toba, unahitaji kusimama katika maombi ya rehema. Kwa hiyo ishara ya namna hii tunasema na kama ukaona simu ulio ishara ya namna hii kiroho, ukaona ndoto ya namna hii, maana yake ni kwamba mawasiliano yako ya kiroho yameharibika, baraka zako utakuta hazipo tena, na kwa umepoteza ule muunganiko wa kiroho kati yako wewe na Mungu. Lakini ndoto nyingine nasema kwamba ukiota ndoto ukiona umebadili simu na ulioichukua ikawa imeharibika kioo au imeharibika protector, nani kwenye ndoto unaona umebadilishana na mtu simu, umefanya mabadilishano. Sasa ndoto ya namna hii ukiona kwamba umebadilisha simu, tunasema kwamba ishara ya namna hii Ni alama ya kuwa mahusiano uliyoyaingia sio sahihi. Migogoro itakuwa mingi sana kwa wale vijana wenye mahusiano, wanandoa. Sasa ndoto ya namna hii vijana, kabla mjaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, ukishachumbia binti alafu ukaletewa ndoto ya namna hii kwamba simu yako imeharibika, protector imeharibika. Sasa tafasiri yake maanake hapo unaonyesha wazi kwamba kilichoharibu hayo mahusiano ni unapewa taarifa kwamba hayo mahusiano sio sahihi. Hayo mahusiano yatakuwa na migongano mikubwa sana. Hayo mahusiano yatakuwa na migogoro mikubwa sana. Hayo mahusiano yatakuwa na vita kubwa sana pale ambapo ukawa unaota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri kiroho. Lakini ishara ya namna hiyo tunasema, na kama ukaona simu ulioibadilisha ukaona yani wewe unampa mtu simu ambayo ni nzuri, alafu unapewa simu ambayo ni mbaya na ni kiroho. Sasa tafasiri yake ni kwamba unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, manake unakuwa unaonyeshwa wazi kwamba kile kitu ambacho ulikiacha kilikuwa ni cha thamani sana. Huyo mwanamke uliokuwa umemwacha alikuwa ni wa thamani na ni bora kwako, na huyo mwanaume uliyemwacha alikuwa ni bora kwako, lakini ukaachana naye. Sasa hapo manake unaonyeshwa mahusiano uliyoingia sio sahihi, yale mahusiano uliyoyaacha yalikuwa ni sahihi. Hata vikombe huwa vinagongana kwenye kabati, unasema pengine alinikwaza, aliniboa, alinikera. Sasa hapo manake unaonyesha wazi kwamba yule uliyemwacha alikuwa ndiyo sahihi wa kufunga naye agano la maisha, lakini wewe ukajikuta unapoteza kile kitu sahihi, unakuja kupokea kitu ambacho ni fake, au unakuja kupokea kitu ambacho ni hakipo sawa. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto kuona unagombania simu na mtu, pale ambapo ukaona umekunjana na mtu, nipe ya kwangu ya kwangu, nataka nataka, rudisha rudisha. Sasa kiroho ndoto ya namna hii ukiona unagombaniana na mtu simu, tunasema kwamba hiyo ni alama ya mtu huyo ya kuwa ni kizuizi cha mahusiano yako na Mungu. Pale ambapo ukaona huyo mtu uliyemuotea pengine ni rafiki yako au ni ndugu yako, ukaona kabisa unagombana naye, yani mnapigana simu, mnanyang'anyana. Sasa tafasiri yake unakuwa unaonyeshwa wazi kwamba mtu wa namna hiyo kiroho uliyemuona, kuna namna anakuwa ni kikwazo kusogea mbele za Mungu, kuna namna anakuwa kikwazo kuwa karibu na Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, haraka sana unahitaji kuingia katika maombi mbali tu na maombi, unahitaji kujitenga na huyo mtu. Kuna namna unahitaji uishi naye kwa maarifa, kuna namna unahitaji uishi naye kwa hekima, ili Mungu aweze kukusaidia pale ambapo ukaona ishara za namna hiyo kiroho. Lakini ishara nyingine kiroho tunasema kwamba ni pale ambapo mwotaji akaota ndoto akaona anapigiwa simu na mtu na akawa hawezi kupokea. Hii ni alama ya kuwa adui anataka kuharibu mahusiano yenu na huyo uliyeona anakupigia. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba unapigiwa simu pengine na bosi anakupigia, pengine na mchumba au na mke au na mume, ni kwenye ndoto unashangaa unapigiwa simu, alafu ile simu kila ukitaka kupokea, yani haipokeleki, unaminya ile alama ya kupokea simu inagoma. Sasa ishara namna hiyo maana inaonyesha wazi kwamba adui anataka haribu mahusiano yenu, anataka haribu ukaribu wenu, anataka haribu ule ukaribu kati yako wewe na yeye. Ndio maana ukaona ndoto ya namna hiyo kiroho. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri kwa mwotaji wa hiyo ndoto ambaye anakuwa ameiota, kwa sababu kiroho inakuwa imebeba taarifa mbaya sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto simu imeingia kwenye maji, sasa jua kabisa kuna tatizo la mahusiano kati yako wewe na Mungu. Pale ambapo ukaota ndoto simu yako imeingia kwenye maji, sasa tafasiri yake ni kwamba mahusiano yako kati yako wewe na Mungu yameingiwa dosari. Unahitaji ukae sawa, unahitaji urudi mbele za Bwana katika toba, unahitaji urudi mbele za Bwana katika rehema, unahitaji urudi mbele za Bwana katika unyenyekevu mkubwa, kwa sababu ukiota ndoto ukiona simu yako imeingia kwenye maji, maanake hapo ni kwamba kuna shida imeingia kiroho. Unahitaji kusimama sana katika maombi ya toba ili Mungu aweze kukaa sawa sawa na wewe, Mungu aweze kurejesha ule ushirika ambao aliuondoa kwako pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ukiota ndoto ukiona kwamba umenunua simu mpya, manake ni kwamba unakuwa umeingia majira mapya ya kiroho, umeingia majira ya kukua na kuongezeka kiroho, unakuwa umeingia majira ya kustawishwa kiroho pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Ni ndoto nzuri, ni ndoto iliyobeba baraka, ni ndoto iliyobeba mafanikio kwa muotaji wa hiyo ndoto pale ambapo anakuwa ameiota. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia, na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, like na kucomment. Mawasiliano yangu ni 0695579223. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.